Nchi, maanake hata nchi haitaki watu, inataka mtu mmoja. Sio kama tunaelewana. Sasa kwa nini anasema tulikatafuta mtu? Maana yake mtu hapatikani rahisi. Angekuwa anapatikana akasema ningemchukua mtu nikamwambia wewe vunja. Kila mtu hayuko tayari, kila mtu anaona ni kawaida. Kwenye familia yetu baba yangu alikuwa na watoto wa nje na mimi ni mtoto wa nje. Kwa hiyo alikuwa na mke wake alioa, akazaa na mama watoto wanne. Wa kwanza wakatoa mimba, akabaki watatu ambao tunamuita sasa hivi kaka yangu wa kwanza ambao alikuwa wa pili. Mimi ningetakiwa kuwa mtoto wa nne nikawa watatu. Lakini nilipozaliwa tu mama yangu mzazi alianza kunikataa. Sio baba, mama. Ilikuwa inashangaza kidogo. Kwa hiyo mama alinikataa nikiwa mdogo, nikaja nikahadisiwa na bibi. Hata sikuwa namuelewa bibi, naona mama anamkataa. Yaani I exist, mama ndo ananikataa au baba. Hata siku moja mama akasema ngoja nikuonyeshe nini. Akanikataa kabisa nikiwa macho macho. Akasema sio mwanangu, na kilio juu. Sio kama tunaelewana. Sasa ilinichukua muda kuelewa ni kwa nini mama amenikataa. Akaja kaka yangu wa kwanza akaokoka kabla yangu. Baada ya muda akawa mpiga kinanda mzuri sana kanisani. Alipofikia umri wa kuoa akabadilisha dini akawa Muislamu. Akaoa mke wa kwanza akazaa naye akamfunga. Akamwambia mama ana shida. Sasa kweli mtu alikwambia ana shida tukaamini ana shida. Akaoa wa pili akazaa naye ana shida. Sasa kumwambia mama sasa mbona kila akipata mtoto mwanamke anakuwa na shida? Ina maana mtoto anabadilisha mama mwanamke. Akaja watatu. Alipozaa naye tu ana shida. Sasa kipindi hiyo mimi ndio naanza kuokoka okoka. Baadaye akataka kuoa wa nne, mke wa nne. Mama akanipigia simu akaniambia kaka yako anaoa. Nikamwambia tena. Nikamwambia mama sasa katika wajinga wewe namba moja. Mama anasema mimi ni mjinga. Nikamwambia sijamaanisha wewe ni mjinga ila wewe ndio utakuwa umesikia. Nimekwambia katika watu ambao hawaelewi wewe namba moja. Mama akasema kwa nini? Nikamwambia una watoto wa kike. Hichi unachoona kwa kaka yangu kinatendeka. Atafanyiwa wao wao. Utakuwa tayari? Akasema hapana, lakini wana shida. Nikamwambia mama, watatu. Wa kwanza ana shida, wa pili ana shida, wa tatu ana shida, wa nne akioa anakuwa na shida. Ambapo usiposimama haraka ukamrekebisha itakukosti baadaye. Mama akamwambia mtoto wake akaniambia kwenye harusi msije, nikamwambia mimi hata mngeniambia nije siji na mchango sitoki. Akaja kakaangu ambaye anamfuata naye hakuwa anataka dini kabisa. Ilipofika tu umri anataka kuoa akawa Muislamu. Alafu akazaa na mwanamke, akaoa mwingine tena. Nikagundua hapa kuna shida. Kabidi nirudi kwa baba kutafuta kuanzia watoto wote wakaribia nyumbani. Kila mtu ana mtoto wake. Na huo mstari haukuniacha kwa urahisi. Na mimi nikaona kipindi hiyo sikuwa napata mafundisho mazuri kuhusiana na Mungu. Shetani naye yuko kazini, maana shetani anakuwa anajua huyu mtu ana kitu fulani, lakini hajui tu kitastawi lini. Kwa hiyo nikaona wachungaji wananidanganya, nikaona ndoto siku moja. Na ile ndoto iliwachanganya watu wote na ikawa inaninyima amani. Nikamtafuta mtumishi wa Mungu nikamhadisia, akashindwa kunitafsiria. Nikaenda msikitini nikamwambia shehe, ukiweza kunitafsiria ndoto leo nakuwa Muislamu. Nikamwambia sasa ngoja tukuitie mtaalamu. Akaitwa mzee mmoja wa Kiarabu ndio mufti. Habari. Tukakaa, acha ya kwanza nikasema Bwana Yesu asifiwe. Nikasema nimeharibu. Wazee wakaamka tukabaki wawili. Nikamhadisia ndoto nikamwambia, yaani ukiweza tu nisuluhishe. Akafikiria akasema, hebu nenda urudi tena kesho maana hii ndoto ngumu. Akasema sawa, kama kesho nitarudi. Nikarudi tena. Nikamkuta hayupo. Nikaona jamaa ananichezea. Nikaelekeza rafiki yangu kwa mganga, alikuwa sijui kusana, kabla hajafika, sijui ndio wapi huko. Kule ndani ndani kabisa. Nikamfuata ule mganga, nikamwambia sasa mganga, nikwambie kitu. Tuachane na mambo yote, nataka mtoto. Akaniambia umeoa? Nikamwambia sasa swala la kuoa halihusiani na mtoto. Kwa hiyo wewe tupambane tupate mtoto. Akaniambia sasa inatakiwa utoe sadaka. Nikamuuliza sadaka gani? Akaniambia mbuzi. Nikamwambia haina shida, mbuzi tu na mtoto. Ala. Na wakati natoka kwa mganga nikampigia rafiki yangu nimtukae, nikamwambia sasa nataka mtoto. Akaniambia si wewe kwanza. Nikamwambia achana na mambo ya kuoa, mtoto kwanza. Baada ya muda ule mganga akaniambia anayesimama kukupinga wala sio mizimu, ni Mungu. Kwa hiyo cha kufanya, tafuta mzee nyumbani kwenu atakayefanya kafara tukabidhi kwa mizimu. Nikamwambia ah, kumbe ni Mungu eh. Nashughulika naye huyo huyo. Kwa hiyo nikarudishwa kwa staili.
Na nilipata shida sana kupata mtoto, nilikuwa natafuta mtoto na sio kwenye ndoa. Lakini Mungu alikuwa ananiapa. Kwa hiyo mpaka kuja kuoa ndio napata mtoto wangu wa kwanza kwenye familia nikiwa kwenye ndoa. Sio kama tunaelewana. Maana yake nilikuwa nimeandaliwa kuvunja mpaka wa familia. Lakini ukirudi nyuma ukiangalia tunaona ni kitu cha kawaida, maana baba alikuwa naye, baba mkubwa hivyo. Hiyo hatushangai kaka zangu hivyo hivyo. Wanatengeneza desturi ya kuona ni kawaida, lakini sio kawaida. Sasa kuna mipaka. Sasa kila mtu anajua kwenye familia yake wamewekewa mipaka ya aina gani. Kwa hiyo unapotaja mipaka, wewe utaangalia kwenye familia yako kuna mpaka wa aina gani. Sema mimi kama unanielewa. Hata kuna mipaka inayowazuia watu wengi kuingia kwenye mafanikio yao. Kuna mipaka inayozuia watu wengi kuingia kwenye mafanikio yao au kufikia kwenye hatima ambayo Mungu alikusudia kwenye maisha yao. Mpaka wa kwanza ni mpaka wa elimu na kazi. Mpaka wa elimu na kazi. Narudia tena, mpaka wa elimu na kazi. Mpaka huu unawafanya waishie kwa kutegemeana au waishi kwa kutangatanga. Uliwahi kuona mtu ni msomi mzuri sana, lakini anachokifanya hakieleweki. Leo yuko Dar es Salaam, kesho kutwa yuko sehemu fulani, tunasema huyo jamaa anazunguka. Yaani ana neema sana, na tunaona kama ni neema, kumbe ni shida. Siku moja kuna mama mmoja ambaye walimpa jina wanamuita msumbufu. Yule mama yeye kwenye semina kama hii akija, hujahubiri, analia, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Kila semina, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Kwa hiyo wale wanasema ah, huyu ni msumbufu. Kwa hiyo tukaona sasa ni msumbufu. Siku moja wakati mhubiri anaingia, akajiangusha akasema Yesu nisaidie. Mchungaji wa kanisa hili akasema tumuombee huyu mama. Wakamwombea yule mama, akaingia kwenye ibada, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Huyu na akili, ajui kama tunajifunza Yesu akusaidie kila siku, wewe ubarikiwe tu. Kwa hiyo tunaona ni msumbufu. Lakini yeye alikuwa anajua ni nini kilichoko nyuma yake. Baada ya Yesu kweli kumsaidia, maana Yesu hakuacha, alijua huyu mtu kweli nisipoingilia kati naweza nikampoteza. Akaja anatoa ushuhuda akasema, mimi ndio mtoto wa kwanza nyumbani na tuko watatu, wawili ni wa kiume. Wazazi wetu walifariki kwa ajali, na walipofariki wadogo zangu wakaniambia, sasa wewe ndio baba na wewe ndio mama, kwa hiyo una jukumu la kutulea. Dada mtu akasema, sitaolewa mpaka wadogo wangu wote wapate kazi na wale familia zao ndio nitaolewa. Akaanza na wapili, akafanikiwa kumaliza chuo, na alipomaliza chuo akapata kazi ya uinjinia, akaajiriwa TANROADS, akaanza kuwa mlevi. Na ubaya zaidi alikuwa hanywi hata hizi bia za kistaarabu, anakunywa gongo. Siku moja wakakusanyana walevi, wakasema bana, tufanye mashindano, nani anaweza akanywa zaidi? Sasa yeye akawa amekunywa, wenzake wakasema amezimia, kumbe alikuwa amefariki. Wakamburuza, wakampeleka kwa dada mtu, wakamwambia bana, mdogo wako amezimia. Dada mtu kuangalia akajua amekufa. Kwa hiyo akamzika kwa maumivu sana, akabaki watatu sasa. Naye alipomaliza shule akapata kazi, akaanza kunywa gongo kama kaka mtu. Siku moja wakati dada mtu anakazana, Yesu nisaidie, akapewa taarifa, mdogo wako amepata ajali mbaya sana. Sio kila baya huwa linakuwa baya, kuna mengine ni baya la kukuepusha na mabaya. Alipofika hospitali, mdogo wake akamwambia, dada, ninaomba uniletee mchungaji. Na mchungaji alipokuja akamuongoza sala ya toba, na alipopona akaacha pombe kabisa. Kitu kimoja alichouliza yule mama, ungeniambiaje niombe kwa ustaarabu wakati naona kuna mpaka unaomaliza? Sio kama tunaelewana. Kwa hiyo mtu ilibidi achukue, wengine wanamuona mstaarabu, wanataka maombi ya kistaarabu, lakini kulingana na mpaka uliowekwa kwenye familia huwa hahitaji ustaarabu. Ni kweli Yesu anaweza akafufua vilivyokufa, lakini alipokutana na kina Miriam alimwambia, umechelewa sana, ungekuwepo asingekufa. Pamoja na kuwa una uwezo wa kuwafufua, ila umechelewa, ungekuja kabla hajafa. Sasa hivi tumelia sana.
Kwa hiyo kuna wakati ambao unamhitaji Yesu leo, sio baadaye. Akija baadaye anachelewa. Sio kama tunaelewana. Kwa hiyo kuna muda ambao unatakiwa aingie kazini, hata kama akija atakufua, hapana, hataki kulia. Kwa hiyo unamhitaji leo kabla hakujalia sana. Sema amen kama unanielewa. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 12 mpaka 14, Mwanzo 4 12 mpaka 14 inasema hivi: utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi, nitasitirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani, hata itakuwa kila anionaye ataniua. Sasa ukiangalia mpaka wa kwanza aliweka Mungu, akamwambia wewe utakuwa ni vagabond. Kwa Biblia ya Kiingereza anasema vagabond, yaani mtu ambaye wewe ujisetu. Huko hapa leo, huko kule kesho. Anasema unaangalia upepo. Na Kiswahili tunasema tunaangalia upepo. Sasa upepo hauonekani, sisi tunaangalia. Lakini ukiangalia ni mstari umewekwa. Maana yake wewe hauwezi kujiestablish sehemu. Una kazi nzuri sawa, lakini hauna tofauti na mtu asiyekuwa na kazi. Na ukirudi kwenye familia yako utagundua baba alikuwa na kazi nzuri, lakini hana makao. Ameishia kupanga na wewe umekuja unapanga. Ukikuuliza mbona hujengi, unasema baba alishindwa. Mimi naelewa. Ukija kwa ndugu yako unaona hivyo hivyo. Au mwingine anamaliza shule ana struggle kupata kazi. Tarudi kusema ajira ni ngumu. Hata akili ya kujiajiri hana. Tunaona ni kawaida tu. Siku hizi unasomesha mtoto hana ajira. Tunamwona fulani fulani ana PhD lakini hana kazi. Lakini ni mpaka ambao Mungu alimwekea Kaini. Akamwambia utakuwa mtoro na mtu asiye na kao. Hakuna sehemu ambayo wewe unaweza ukaenda ukasimamisha jina lako. Hakuna sehemu ambayo unaweza ukaenda ukajenga na ukaishi. Kila mahali utakuwa unazurura zurura. Ukirudi kwenye familia ambayo wana ndugu wasioeleweka, hatujui wako kundi A, hatujui wako kundi B. Wanazurura. Kuna mtu aliyeokoka leo anahama kanisa hili, kesho anahama lingine, unaweza kusema mtu amtafuta Mungu hana shida. Hawezi kutulia sehemu moja akajisema, anakuwa anazurura. Sema amen. Sasa huu tunaona ni mpaka ambao unazuia watu wengi na tunaona ni kawaida. Unaweza ukaishi muda mrefu, Kaini ya kuambiwa muda wako utafikishwa, lakini hauna matokeo. Sababu kusema mimi na umri mrefu bana, lakini matokeo hakuna. Maana yake kama una miaka 70 alafu hakuna chochote ulichowahi kufanya, wewe ni sawa na wale ng'ombe waliokonda, waliowala wale ng'ombe walionona. Uko ndani ya Kristo, Kristo amenona, lakini kuna ng'ombe waliokuovertake. Wamekuja wamekula baraka zako, wameendelea. Unasema bwana nikumbuke na mimi. Akukumbuke wapi? Wewe kushughulika na mpaka unataka kitu kirahisi. Na Yesu alitumia kauli ngumu sana, akasema kila anayetaka kunipata ajikane. Maana yake mzigo ambao unatakiwa kuubeba hautakiwi uangalie msaada wa msalaba utakuja. Unatakiwa uamini leo unatakiwa kupata msaada. Sio kama tunaelewana. Ukiona kuna ndugu zako ambazo wanahangaika wanatangatanga, sio hali nzuri. Ubaya ni kwamba usiposhughulika na huu mpaka utakuja kwa watoto wako. Binti yangu akiwa mdogo nilikuwa namuomba Mungu sana. Sasa hivi ana miezi 6. Nilikuwa namuomba Mungu sana kuhusiana na mipaka isije ikaingilia kwenye maisha yake. Akawa na addiction ya hasira. Akiwa kadogo vile vile. Ukimwacha akilia muda mrefu hata umbe ni wataki, analia. Maana anasema watoto ni wakorofi. Nikaanza kufuatilia historia. Mama yangu ana hasira, kwa baba alikuwa na hasira, bibi mtu upande wa mama ana hasira. Nikagundua hii sio hali ya kawaida, jambo la kushughulika nalo. Alipoendelea kukua, siku moja mama yake akamweka chini, amekaa anamwangalia mama yake, alafu akalia, anataka mama yake ambebe. Mama yake alipochelewa akajirusha kwa hasira. Nikamwambia mke wangu, hii sio kitu cha kumpiga, huu ni mpaka ambao usiposhughulikia utakuwa matatizo baadaye. Maana hauishii kwa mtu mmoja, unakuja kwa vizazi vyote. Sio kama tunaelewana. Kwa hiyo ukiona kwa ndugu zako kuna mpaka wa elimu na kazi, jua kwa watoto wako ita apply.
Sio kama tunaelewa. Kwa hiyo usiangalie umri mlioishi, angalia matokeo kwenye umri mlioishi. Mpaka wa pili ni mpaka wa mahusiano na familia. Mpaka wa mahusiano na familia, au tunaweza tukasema mpaka wa Hana. Unafahamu Hana kwenye Biblia? Halo? Mko busy sana mnaandika, mnamfahamu Hana? Au tuachane na Hana tuendelee na Biblia? Mpaka wa mahusiano na familia. Mpaka wa mahusiano na familia, au tunaweza tukasema mpaka wa Hana, ambao ndio mpaka ulikuwa unazuia hatima yangu pia kwenye familia yetu. Sema amen kama unanielewa. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka ule wa 7. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka ule wa 7. Nasema hivi: palikuwa na mtu mmoja wa Rama, Msufi wa nchi ya mlima ya Efraimu, jina lake akiitwa Elkana mwana wa Yerohamu mwana wa Elihu mwana wa Tohu mwana wa Sufu Mwefraimu. Sasa ukiona Biblia imetaja ukoo wa watu, maana yake mtu alikuwa na heshima kubwa. Wakati watu walipigia kura, walipigia jamaa mmoja anaitwa Matias, kwenye wale wanafunzi wa Yesu. Alafu kutokea hapo aliishia njiani. Hatujui alitoka wapi, hatujui ukoo wao ni wapi. Lakini ukiona Biblia inataja kwa title ni mtu mzito kidogo. Sio kama tunaelewana. Kwa hiyo tunajua kwamba alikotoka, ukoo wake, hadithi yake. Sema amen kama unanielewa. Kwa hiyo ukiona Biblia inamtaja mtu kwa title yake, jua alikuwa ni mtu mzito kidogo. Kwa habari tunayosoma ni ya mtu mzito kidogo. Mstari wa pili anasema naye alikuwa na wake wawili. Shida ikaanzia hapo. Maana ndoa ni moja, yeye akaoa wawili. Anasema naye alikuwa na wake wawili, jina lake mmoja akiitwa Hana na jina lake wa pili aliitwa Penina. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Na mtu huyu alikuwa akikwea kutoka mjini kwake. Anasema na mtu huyu akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Na wale wana wawili wa Eli, Hofni na Finehasi mkuu wa Bwana, walikuwa huko. Mstari wa 4 asema hata siku ile ilipofika, Elkana alipotoa dhabihu kumpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto, anasema akawapa na watoto wake wote waume kwa wake sehemu zao. Mstari wa 5, lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Hapa tunaambiwa shetani alimfunga tumbo. Maana yake mpaka wa kwanza Mungu aliyomwekea ni kukosa uzao. Sasa tunaona yeye alikuwa anatoa sadaka double portion, lakini bado kuna kizuizi. Sasa unaweza kukuta kuna familia ambayo kawaida ya baba unakuta na watoto wa nje, mama na watoto wa nje. Watoto wanapokuja wanakuwa na watoto wa nje. Tunaona watoto wa siku hizi hawatulii, lakini mpaka ambao hawakushughulika nao mapema, tunaanza kukutana na matokeo yake. Sema mimi kama unanielewa. Na mpaka huu hauna maana ukija kanisani Jumapili kwa Jumapili utaondoka. Mwenzako alikuwa anaenda mwaka kwa mwaka na alikuwa anatoa sadaka mara mbili ya watu wote. Wewe imagine mtu anatoa mara mbili kuchanganya familia na mke na baba mwenyewe, yeye anatoa mara mbili yao. Alikuwa anatoa sadaka kubwa kiasi gani? Lakini bado kuna mpaka. Maana yake Mungu atafuti mtoa sadaka kuliko wengine. Anatafuta aliye tayari kushughulika na mpaka kwenye familia. Sema amen kama unanielewa. Mstari wa 6 anasema ila mwenzake humchokoza sana hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo.
Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Maana yake haikuwa desturi ya kukoma kutoa sadaka mara mbili kwa mwaka. Kila wakati yeye alikuwa anatoa zaidi ya watu wengine. Sijui kama unaelewa. Lakini ukirudi kwenye Kumbukumbu la Torati tunaona anasema utabarikiwa uzao wa tumbo lako. Pamoja na kuwa kuna mstari unaosema utabarikiwa uzao wa tumbo lako wa Ana, hakuweza kubarikiwa yeye wala hana uzao wa tumbo lake. Alikuwa anatoa sadaka. Na alikuwa anaenda kanisani. Sio kama tunaelewana. Maana yake kama alikuwa anasikia sauti ya Mungu, alikuwa asikilizi tu, alikuwa anasikiliza kwa bidii. Kila siku anatoa sadaka. Lakini kuna mpaka, hana mtoto. Mwenzake akawa anamziaki. Asema tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokuwa kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula. Sasa unaweza ukaelewa mtu asiyekula chakula huku analia hapo. Alafu ni mke wa mtu mkubwa. Ukirudi ukiangalia hii habari, kuhani alimwambia, wewe mbona unaonekana kama umelewa? Akamwambia sijalewa. Maana yake alipogundua mpaka unaomzuia alishughulikia tofauti na wengine wangeshughulikia. Sio kama unaelewa. Maana yake ukijua ni mpaka upi huko kwenye familia yako, maombi yako automatically yanatakiwa yabadilike, yasiwe kama yanavyo. Sasa wewe ndio omba kistaarabu mpaka wanakuangalia. Sema lakini mimi nimeokoka, niko ndani ya Kristo. Yeye alikuwa ndani ya Kristo na alikuwa anaenda kila mwaka. Kwa hiyo ukizungumzia kufunga, yeye alikuwa na alikuwa analia mchana na usiku. Lakini bado kuna mpaka. Haijalishi ni muda gani umetumia kulia, inajalisha kilio chako kinamtakaje Mungu wakati umegundua kuna mpaka. Ndio maana nakwambia kuna wakati ambao tunamhitaji Mungu wa leo, wa baadaye anachelewa. Sio kama tunaelewana. Alipoambiwa Mungu akutendee, cha kujiuliza yule kuhani muda wote alikuwepo na alikuwa anamuona. Kwa nini asimwambie? Maana kipindi anakonda alikuwa hajajua anashughulika na mpaka wa aina gani. Mpaka alipojua ndio Mungu akaachilia uzao. Sema amen kama unanielewa. Na wewe unapogundua kuna mpaka kwenye familia yenu, usiangalie na ombaye. Siku moja kuna mtu aliwahi kuniambia, wewe unaomba kistaarabu sana. Nikamwambia kweli? Sawa. Lakini angejua huwa naacha familia yangu naenda usiku kuomba mlimani. Siku moja wakaita maombi ya wanaume. Nilikuwa siwezi kusimama kama wengine nimelala chini. Kwa hiyo mtu akawa ananiangalia, huyu jamaa mbona kama mambo yake sio mabaya, anaombaje hivyo? Lakini najua nini ninachoshughulika nayo. Sio kama unaelewa. Haina maana ukihubiri basi maisha yako yanakuwa marahisi. Maisha yako. Ukihubiri kuna mpaka utakao kuzuia. Sema amen kama unanielewa. Maana lazima uweze kushughulika na huo mpaka mapema sana. Tena sawa sawa eh? Namba moja, elewa Hana alikuwa mcha Mungu sana. Sio kafikiri Hana alikuwa Hana sio mcha Mungu, alikuwa mcha Mungu sana. Lakini ana mpaka wa kukosa uzao. Sasa kutokana na Mwanzo 1:28, kwa kila tunachokifanya tunatakiwa kizae. Maana yake kwenye biashara au kazi unayofanya kama haileti mazao, na mpaka wana. Tunaelewana eh? Maana Mungu anasema akawabarikia. Na tunaona baraka huwa ndio zinatajirisha. Ukirudi kumwangalia mtoto wa Ibrahim alikuwa anaitwa Isaka. Alichimba kisima cha kwanza, wakaja wakagombania, wakaondoka naye. Akawaachia. Maana Isaka alichokuwa anajua ni kwamba kisima hakitoi maji, ila baraka ambazo zimenitangulia ndio zinabeba maji. Kwa hiyo nikiwaachia hii, muwe na uhakika maji yanatoka. Nikienda sehemu nyingine nikichimba tu maji yanatoka. Akaenda ya pili akachimba, akagombania. Na uone wakigombana naye, wakigombania tu anamwambia bana, si maji mnataka?
Hayo hapo. Lakini anajua mimi ndiye nimebeba baraka. Maana yake ni kwamba popote na chochote unachokifanya kinatakiwa kikupe matokeo. Sema amen kama unanielewa. Kama ni kwenye kanisa inatakiwa liinuke likupe matokeo. Kama ni kazi uliyoajiriwa, lazima tuone umezaa kitu kingine kinachokuingizia kipato tofauti na mshahara wako. Sema amen kama unanielewa. Lakini unapogundua hakuna na umebarikiwa, kuna mpaka unaozuia. Sawa. Namba mbili, mume wake alimpa sana, alimpenda sana. Sasa ukitaka kujua huu mpaka unafanyaje kazi, angalia kuna mtu ambaye anaomba kazi kwa mtu, tuseme kwenye kampuni fulani, na watu wanampenda sana. Kwa hiyo hii sio kibali, issue kinachokwamiza ni mpaka. Anamwambia bwana, itakapotokea nafasi ya kazi kwenye kampuni yenu niite. Tena naungana naye anamwambia, see, kuna nafasi ilitokea bwana, sijui kwa kwaje nikakusahau. Unakazana yaani Mungu haikuwa mapenzi ya Mungu, haikuwa mapenzi ya Mungu. Tunaelewa kitu wa Kristo kweli. Haikuwa mapenzi ya Mungu, Mungu atafanya kile alichokusudia. Kumbe kuna mpaka. Ukiona Ana pamoja na kuwa anapendwa sana, lakini haikumpa matokeo ya kuwa na mtoto mpaka aliposhughulika na mpaka. Maanake ukiona na marafiki ambao hawana msaada na wewe, kila siku anakuambia bana, sijui ilikuwaje bana nikakusahau bana. Na kuna watu wa namna hiyo hata kwenye kula, yaani anatokea tu ile muda chakula kimeisha. Anakuambia, si hatukujua wewe unakuja. Wewe unaona kawaida, mimi nakosaga tu. Mimi ni mpaka wewe. Usiposhughulika nao utaendelea kukosa hivyo hivyo. Itakuja uzao wako utakosa hivyo hivyo. Tutakuwa tutabaki tunaimba tu. Mimi nakosaga. Sio hali ya kawaida. Sema mimi kama unanielewa. Kitabu cha Ayubu sura ile ya 14 mstari wa 5. Ayubu 14:5. Anasema kwa kuwa siku zake zimewekwa hesabu ya miezi yake unaye wewe, nawe umeweka mpaka asiweze kupita. Maana yake tukiangalia kuna namna ambayo inatakiwa uwe unajua kalenda ya Mungu. Anasema majira na miezi. Tunaona sio kila mwaka unayesema ni mwaka mpya kama wengine wanavyosema ni mwaka mpya, ni mwaka mpya kwao. Kila mtu ana mwaka wake wewe. Tunaweza tukaingia wote Januari sawa, lakini kutokana na mahesabu ya Mungu kila mtu ana kalenda yake. Sema amen kama tunaelewana. Kwa hiyo sio kila wanachoshabikia wengine na wewe unaunga mstari. Lazima wewe unajua kalenda yako. Sio kama tunaelewana. Kwa hiyo sio kusikia tu sauti ya Mungu, inatakiwa muelewe, uwe na maarifa kuhusiana na Mungu. Na wapendwa wengi sana tumepigwa kwenye eneo la maarifa. Ndio maana Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maana hatutaki kuelewa, tunasema Mungu ana nguvu, lakini Mungu anafanya kazi kwa kanuni. Usipogundua majira yako ya kufanikiwa, maana yake mpaka utaendelea kuzuia. Anasema na mpaka umewekwa asiweze kuvuka. Maana yake kama wewe haujui mwezi na nyakati ambayo inatakiwa utoke sehemu ulipo, utabaki sehemu ulipo. Maana yake kuna mpaka unakuzuia. Tabaki kusema tu iko siku tunamngojea Bwana, tunamngojea Bwana. Na kuna andiko, wangojeao Bwana hawa watapata nguvu mpya. Na wewe uko kwenye listi ya kumngoja Bwana, lakini ilikuwa inatakiwa ujue majira. Sema amen kama unanielewa. Taenda sawa sawa. Naona kuna wengine wanaolala. Ngoja niwape exercise kidogo. Afu endelee. Mnaweza mkasimama eh? Sasa naomba msimame kwa miguu yenu. Alafu mtu mmoja aweke kidole hivi, mwingine aweke mkono wake hivi. Tafuta mtu wako mmoja. Simama nimeweka eh? Hapana, mtu mwingine, yani sio wewe mmoja. Mmoja aweke kidole chake namna hii, alafu wa pili aweke hivi. Wao unaelewa. Sawa? Tayari wote. Tafuta mtu wako mmoja. Hakikisha kidole kimekaa namna hii. Tayari? Sasa wewe ambao umeweka mkono wako juu ya kidole chake, uhakikishe unakishika kidole chake. Alafu wewe ambao umeweka kidole namna hii, uhakikishe kabla hajakishika ukitoe. Ngoja nianze. Tunahesabu 1 mpaka 3. Kwa hiyo wewe mshaku asifanikiwe kushika.
Na wewe mchawi asifanikiwe kuondoa kabla hujashika. Moja, mbili, sijamaliza, turudie tena, sijamaliza mpaka nifike tatu. Moja, mbili, tatu. Nimefanikiwa. Amina, tukae. Sasa ukiangalia mtoto wa Ana alikotoka ni madhabahuni, na neno lililompa Ana mtoto ni neno la mtumishi. Sio kama tunaelewana. Kuna wakati ambao tunakuja tunahubiri hapa, wewe kama hauko attention kusikiliza kile tunachokisema, umepitwa na gari la mshahara. Maana hata kama sisi watumishi hatuwezi kujua, hata sisi wenyewe tuna shida zetu, tuna vitu vyetu. Kwa hiyo tukikaa sasa niombee, nikikuona ndio nakumbuka, kumbe alisema niombee. Niombee na kuombea mpendwa. Basi siwezi kukuambia ndio msahau. Kama kanisa na kuombea. Yaani kama usiposhughulika na mpaka, hata Mungu hatakuwa serious kumuonyesha mtumishi unataka. Hujawahi kuona kwenye kanisa anakuja mtu hana kazi, haeleweki, alafu anaombewa na mchungaji yule yule ambaye anakuombeaga, yeye anatoka anafanikiwa, wewe bado maisha yako yako pale. Maana yake yeye anakuwa anaelewa ni mpaka gani unaomzuia. Na utakapojua mpaka unaokuzuia wewe na ukawa tayari kuuvunja, hatukulazimishi kuja ibadani. Automatically tu ibada yako na namna unavyoomba, namna unavyokuwa makini kusikiliza kile unachofundishwa ni tofauti na wengine ambao hawajagundua mpaka kwenye maisha yako. Sema amen kama unanielewa. Mpaka wa tatu ni mpaka wa Naomi. Mpaka wa Naomi. Mpaka wa vifo kabla ya wakati. Mpaka huu wa Naomi ni mpaka wa vifo kabla ya wakati. Premature death. Mpaka wa Naomi, mpaka wa vifo kabla ya wakati. Kitabu cha Ruthi sura ya kwanza mstari ule wa kwanza mpaka wa tano. Ruthi sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka ule wa tano inasema hivi: ikawa zamani za waamuzi walipoamua, kulikuwa na njaa katika nchi. Akaondoka mtu mmoja wa Bethlehemu ya Yuda akaenda kukaa katika nchi ya Moabu, yeye na mkewe na wanawe wawili. Na jina la mtu huyu aliitwa Elimeleki, na jina la mkewe Naomi, na majina ya wanawe wawili Maloni na Kilioni, Waefraimu wa Bethlehemu ya Yuda. Wakafika nchi ya Moabu wakakaa huko. Mstari wa 3, akafa Elimeleki mumewe Naomi, naye mwanamke akasalia na wanawe wawili, nao wakaoa wake katika wanawake wa Moabu. Na jina la mmoja aliitwa Orpa, na jina la wa pili aliitwa Ruth. Wakakaa huko yapata miaka 10. Mstari wa 5, wakafa na Maloni na Kilioni wote wawili, na huyo mwanamke akawa amefiwa na wana wawili na mume pia. Maanake tunaona alianza kufa baba, na baba alikuwa na watoto wawili. Alipotangulia baba, mama akaona kuna watoto watanifariki. Na ukiangalia alipooa ndio alipowekewa mstari, utaishi lakini sio kwa muda mrefu. Akapata watoto wawili, wakahama nchi. Alipooa tu tunaona wa kwanza akafa baada ya ndoa, akafa. Mama akasema akabaki wa pili, haina shida. Wa pili naye alipooa tu akafa kabla ya wakati. Mama akabaki ni mjane, hana mtoto, hana chochote. Na akaona ni kawaida, akabaki na mke mmoja.
Angalia Ruth ndiye alibaki mwenyewe na mama. Aliona ni kitu cha kawaida, lakini ni mpaka wa vifo kabla ya wakati. Cha kujiuliza, kwa nini akioa ndio wanafariki? Kwa nini wasife kabla hajaoa? Wa kwanza ameoa akafariki, wa pili kaoa, hivyo hivyo. Baadaye unaona huyu mama anapokuwa anaongea, alikuwa anaongea kwa uchungu na njaa ikarudi vile vile. Kwa hiyo na yeye akahama. Sio kama tunaelewana. Hata kuna familia ambazo ukiangalia mtu ambaye tunasema ni mtu mwenye umri mkubwa sana kuliko wengine ana miaka 50. Anakuambia huyu amekaa sana. Wengine wakifikia 50 tu hawafikishi 51 wanakufa. Tunaona ni kitu cha kawaida. Au wengine mwisho mpaka waliowekewa ni miaka 60. Lakini ukirudi kwenye kalenda ya Mungu anasema ni miaka 120. Ila hakuna anayeendelea. Manake tunaona ni mpaka wa vifo kabla wakati. Usiposhughulika nao, ina maana uzao wako na wenyewe wataishia hivyo hivyo. Hamtabaki kusema kwenye wanaume siku hizi wanakufa haraka kuliko wanawake, kumbe shida ni mpaka. Tunaenda sawa sawa. Maana unatakiwa ujue kwenye familia yenu kuna mpaka wa namna gani kushughulika nao. Amen. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza anasema hivi: basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, naye na aliyemwamini amekuja, asema amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Sasa mwanamke wa nabii anaenda kuzungumza na nabii. Sio kama tunaelewana. Position alionayo mume wa huyu dada alikuwa nabii. Baada ya hapo tunaona alipofariki tu mpaka haukuacha watoto. Watoto wanatakiwa waende utumwani. Alipofika kwa Elia, nitegemea Elia ataomba watoto wasionekane. Lakini akamuuliza una nini? Akamwambia na chupa ya mafuta. Maanake ulichonacho pia shetani anachokifanya ni kwamba anahakikisha na kupofusha macho. Sione kama ina thamani. Alipomwambia una nini? Maanake kwa Mungu unapokwenda lazima uwe una kitu. Kama unataka uombee uchumi lazima uwe na kitu kinachokuingizia kipato. Sizungumzii kuajiriwa, nazungumzia cha kwako wewe kabla hajaoa. Sema amen kwa kuelewa. Baadaye tunaona Elia alichokuwa anakifanya ni kumfundisha mke wa nabii marehemu biashara. Nabii anamfundisha mke wa nabii marehemu biashara. Maanake haijalishi umesimama sehemu gani, kama haujui ni mpaka upi unaokwamisha, utafika kwenye level ya kumtumikia Mungu kwa kiwango fulani na utaona kila mahali umevuka, kumbe kuna mpaka. Sio kama tunaelewana. Hata mimi nikisimama hapa kama sishughuliki na mipaka inayozuia familia yangu, wewe na uhakika hata kama mimi ni mtumishi, lazima mpaka wewe. Ukiangalia kwa Ayubu tunaona anamwambia Mungu uliweka misingi na ukaweka mpaka. Maana yake huu mpaka ulioweka, hata kama mtu kaokoka kiasi gani, kama hata kuwa tayari kushughulika na mpaka hapo. Na Mungu akuambii kuna mpaka huu, akisha kuonyesha tu kuna mpaka, kazi yako wewe ni kujua babu alienda akiwa hivi na tunaona mwingine anafuata hivi. Yaani kuna namna tutagundua hii kuna mpaka unasumbua. Na anachokifanya Mungu ni uone kwanza huo mpaka unaowasumbua, alafu uwe tayari kusimama. Sema amen kama unaelewa. Maanake usiposhughulika nao hamvuki. Mbinguni utaenda, si mnakumbuka kuna siku niliwahi kuhadisia mbinguni Ibrahim yuko na Lazaro maskini. Si ndio? Biblia inataja kwa title zao. Ibrahim alifanikiwa, tajiri, pamoja na utajiri wake, kaenda na heshima yake, alikuwa tajiri. Shida yake tu moja ni ya kumpenda Mungu. Lakini Ibrahim naye alibarikiwa na alienda akakaa na Mungu na baraka. Ukirudi ukiangalia kwa Ibrahim, kuna mipaka ambayo alikutana nayo. Alipata shida kumpata Isaka. Rudi angalia maisha ya Isaka. Ilikuwa changamoto kupata mtoto.
Mpaka alipogundua kinachoendelea ni mpaka. Kwa hiyo nisiposhughulika nao nitakuwa kama baba. Na huyu naye mke wangu ataenda miaka 90 ndio tupate mtoto. Sasa hatuhitaji tuwe na miaka 90 tupate mtoto, tunahitaji haraka. Wakasimama na mpaka kumshughulikia haraka. Na hivyo alikuwa anaongea na Mungu kabisa. Ndio maana atakuja Isaka amebarikiwa, yeye ni baraka, na Isaka alikuwa anabeba baraka, lakini kuna mpaka. Siku moja, kuna siku Mungu aliwahi kuzungumza nami akaniambia ninahitaji ufungue kanisa. Nikamwambia Mungu, kwenye uchungaji wewe mwenyewe unajua kabisa hapo. Akaniambia hapana, sema wewe mchungaji, najua nilichokuitia. Lakini kanisa nalotaka wewe nalo ni la watu milioni 5. Nikamwambia Mungu, milioni 5 nawapatia watu. Akaniambia hapana, wewe sikiliza tu. Nikamwambia kazi yangu ni nini? Akaniambia inatakiwa utafute maarifa ya kuweza kulisha watu milioni 500. Nikamwambia Mungu nitafute milioni 500, watu milioni 500, maarifa ya kuwalisha milioni 500. Sasa hivi au nisubiri kwanza? Akaniambia yaani mpaka ifike wakati ule ambao unakuempower uweze kuwahudumia, inatakiwa uwe mara 5 zaidi ya wale watu. Wewe uhakika shetani anachoinuka ni kuzuia kusoma. Nikarudi kwenye familia yangu, ikawa katika sehemu nikisoma kidogo tu, nasema nitaendelea kesho. Nikisoma mstari mmoja nitaendelea kesho. Baadaye kuja kuangalia kwenye familia yetu kuna shida ya elimu. Hadi mpaka uliwekwa kwa ndugu zangu. Akifikia standard fulani wanaanza shule. Hujawahi kuona kuna familia watoto wakifika form 4 wanabeba mimba. Sasa kusema watoto wanaharibikiwa. Na wakibeba wanarudi nyumbani. Au kuna familia wa kwanza mpaka wa mwisho wanaishia form 4. Warudi nyumbani hawana shughuli yoyote inayoeleweka. Tunasema yeye watoto siku hizi ni wajinga sana. Anafika form 4, lakini anakuja wa kwanza wa pili, mwisho ndipo ulikuwa ni mpaka. Hello. Maana usipogundua ni mpaka upi unaokuzuia au unaozuia familia yako, ni ngumu familia yako kuvuka. Na usianze kusema mimi bado unajua sina kipato kidogo, kesho tutaangalia Mungu anapoinua mipaka, anainua kwa msingi. Mimi ni mtu mdogo kwenye familia yangu bana, sina chochote sana, mhitaji mipaka. Mungu anatafuta mtu ambaye yuko tayari mpaka. Sema amen kama unanielewa. Mpaka wa nne, mpaka wa kukataliwa. Mpaka wa kukataliwa. Au tunasema mpaka wa Yusufu. Namfahamu Yusufu wa Biblia eh? Naye alikuwa na mpaka wake. Mpaka wa kukataliwa. Kitabu cha Mwanzo sura ya 37 mstari wa 3 mpaka wa 5. Mwanzo 37 mstari wa 3 mpaka wa 5 anasema hivi. Basi Israeli akampata Yusufu kulikuwa na wanao wote, maana ni mwana wa uzao wake. Anasema basi Efraimu akampenda Yusufu kuliko wanawake wote, maana ni mwana wa uzee wake. Akamfanyia kanzu ndefu. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia mpaka kuanzia hapo. Ukiangalia Yusufu hakuwa na shida na ndugu zake, lakini walimchukia bila sababu ya msingi. Na hata sisi tuna watu ambao wanatuchukia bila sababu za msingi. Unasema wananichukia kwa sababu ya Bwana. Sio kila mtu anachukia kwa sababu ya Bwana. Kwa hiyo unakaa unasema mimi na maadui wengi sana. Huna maadui mpaka. Au unaona Biblia inasema njia za mtu zikimpendeza Mungu atawapatanisha na nani? Alafu wewe unakuwa na vita ya kiroho. Unatuambia kuna watu wanamchukia kwa sababu umebeba Mungu. Na Mungu huyo anasema njia zako zikinipendeza na kupatanisha wanaochukia. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba ukirudi kwa Mungu, Mungu anasema haitakiwi awepo mtu anayekuchukia. Anatakiwa wote wakukubali. Unajua kuona kuna mtu ambaye anaweza akapata nafasi na unasema lakini hakustahili kuwa pale, unajua hamtaki, lakini kaenda. Maana yeye mpaka ukuchukuliwe ya kuchukia ameshavuka. Mpaka wakataliwa amevuka. Au unakuta kuna mtu ambaye anachukiwa ofisini, ikitokea bahati mbaya kuna watu wanaotakiwa kufukuzwa kazi, wanafukuzwa bila sababu za msingi. Ukirudi kwa bosi mwenyewe anakuambia unafanya kazi sana kuliko watu wote, lakini una mpaka wa kukataliwa. Sema amen kama unanielewa.
Kwa hiyo unaona Yusufu pamoja na kuwa baba yake alimpenda sana, ndugu zake walimkataa mpaka wakaanzia. Ukiangalia historia ya Yusufu unasema Yusufu alipitia wakati mgumu sana, ni mpaka. Sasa sawa sawa eh? Mstari wa 5 anasema Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Maana yake ni kwamba haijalishi kwenye familia yako unafanya mazuri kiasi gani, kama hujashughulika na mpaka lazima umchukie. Kwa hiyo kila unachokifanya inawapa wao privilege ya kukuchukia zaidi. Wanasema nawafanyia mema lakini hawasikii. Sijui ndio tunaanza kuona msemo unasema mfadhili mbuzi utakuja mchuzi. Tunakuja na msemo wetu hapo. Lakini shida sio mbuzi na sio watu, ni mpaka unaozuia. Kwa hiyo unaona mpaka ukazaliwa unasema mfadhili mbuzi, shughulika na mpaka kwanza. Sema amen kama unanielewa. Mwanzo sura ya 39 mstari wa 19 mpaka 20. Mwanzo 39:19 mpaka 20 nasema hivi: ikawa bwana wake aliposikia maneno ya mkewe aliyemwambia akisema, mtumwa wako amenitenda mambo kama haya, hasira yake ikawaka. Bwana wake akamtoa Yusufu akamtia gerezani, mahali walipofungwa wafungwa wa mfalme, naye akawemo humo gerezani. Sasa unaona baada ya Yusufu kushindwa kushughulika na mpaka, Mungu akatumia strategy nyingine. Sasa ukiangalia hii kesi, hatuoni yule mwanaume akimsikiliza Yusufu, yeye alitoambiwa moja kwa moja akamchukia. Wewe unajua kuna watu ambao wanakuchukia, lakini wamehadisiwa kitu kibaya kuhusu wewe na haujafanya kitu. Kwa hiyo wewe unakutana na wewe unamchukia automatic, hujawakosea chochote, lakini walisikia. Lakini ukiangalia ni mpaka wakataliwa. Kwa hiyo wanachokisikia hawataki kuconfirm, wanakuchukia moja kwa moja. Sio kama tunaelewana. Hata mimi nasimama hapa, sio watu wote wananipenda huko ndani. Kuna wengine ambao kabisa wanasema aka jamaa kanaongea nini? Yaani wanakuelewa lakini hawakuelewi. Kwa hiyo wanasema hiyo ni muelewe. Ah, mimi simuelewaje yani. Sio anaongea nini? Sasa ukisikia hiyo unasema watu wananipinga, wanapiga huduma yangu, ni mpaka. Kwa hiyo shetani akija anakuonyesha watu hawakupendi, hawapendi huduma yako. Unamwambia Mungu niongezee kustawi. Unaenda sehemu nyingine kuna watu yani, kwa hiyo unaweza ukawa unahubiri hapa alafu akatokea mtu akasema yule kijana unamsikilizaga ni mbaya sana. Hamna kitu hapo. Na wewe kama ukikutana yule tu unajua hamna kitu hapo. Kwa nikianza kushughulika na wewe napoteza muda. Ndio naelewa sasa kwa nini Biblia inasema kweni na maarifa kama nyoka. Maana nyoka anapotaka kuwinda apigi kelele. Anakuwa silent. Na ukiangalia Yusufu alipohadisia ndoto, angetakiwa kuwa kama nyoka, yeye akapiga kelele. Ndugu zake wakazidi kumchukia, maana yake alikuwa anachochea. Yaani wewe unajifanya unaota ndoto, na ukiangalia ulipokuwa na Yusufu anakuja anasema yule bwana ndoto yule, uone sasa ndoto zake. Kwa hiyo unamchukia yeye na ndoto zake. Maana yake unaweza ukafanya mazuri tukakuchukia wewe na mazuri yako, tukakuunganisha kwa pamoja. Na hapa kama mimi ni mchungaji, naweza nikawa nakuchukia kwa nilichokisikia. Na ubiri na kwa Bwana Yesu asifiwe, kwa unasema yaani wewe shukuru tu mimi sina funguo za mbinguni, maana ningekunyoosha. Unakuja unaambia pastor anapitia magumu, unasema asante sana. Asante sana. Tuende sasa. Alafu nakuombea. Unaona naombewa kumbe. Sema amen kama unanielewa. Kuna haja ya kushughulika na mpaka. Mwanzo 40 mstari wa 23. Mwanzo 40 mstari wa 23 nasema hivi: lakini huyu mkuu wa wanyweshaji hakumkumbuka Yusufu, alimsahau. Sasa Yusufu baada ya kutafsiri ndoto ilikuwa ni sehemu ya yeye kukumbukwa. Lakini tunaona mkuu wa wanyweshaji pamoja na kuwa alipata kitu kizuri kutoka kwa Yusufu, akamsahau. Wewe umekuja, kuna changamoto ulionayo au nilionayo mimi, nimekuja kwako, alafu kanipa suluhu ya kile kitu kilichokuwa kinatusumbua. Ni rahisi kukusahau? Lazima tutasema ah, yule jamaa bila yeye isingekuwa. Bila yani inakuwa kama wimbo. Lakini unaona Yusufu yule mtu alikataa ndoto kwa kigezo cha kusahau. Wala endelea kukaa gerezani, anasema tu asubiri wakati wa Bwana. Kumbe hana mpaka ukataliwa.
Maana yake yule mtu kapokea alichokibeba Yusufu, lakini akamkataa Yusufu. Ndio maana ilikuwa rahisi kumsahau. Alipofika mfalme anauliza, anasema aisee, kuna jamaa nilimsahau. Hata na wewe kuna watu ambao unawaomba wafanye kitu fulani, wakutafutie kazi, alafu usiposhughulika na mpaka wakati wanatakiwa mtu kwenye nafasi hiyo, wanakusahau. Anakuja mwingine anasema kuna jamaa nimesahau. Sema wakati wake. Waendelea kuombea, tumlingane Mungu, tumlingane Mungu. Sio kila kitu cha kumlingana Mungu. Sema amen kama unanielewa. Sasa ukiangalia mpaka, sote mnanisikia eh? Ukiangalia mpaka wa Yusufu hakutenda dhambi. Maana yake mpaka unapowekwa kwenye maisha yako si swala la nimekosea, si swala la dhambi. Hapana, mpaka umetenda dhambi, hujatenda dhambi, mpaka ni mpaka. Kazi yake ni kukukwamisha kuendelea. Ukiangalia Yusufu hakufanya dhambi ila alikuwa gerezani. Ilikuwa ni watu wa Mungu eh? Akatoka mtu akamsahau. Ukiangalia alipoanzia ni kwa ndugu zake. Sema amen kama unanielewa. Pamoja na kuwa alibeba baraka kwenye nyumba ya Potifa, kwa sababu ana mpaka wa kukataliwa, Potifa hakuona zile baraka alizonazo. Tunaenda sawa sawa eh? Kitabu cha Esther, Esther sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Esther 6 mstari wa kwanza mpaka wa 3 tunasema hivi: usiku ule mfalme hakupata usingizi, akaamuru aletewe kitabu cha maandiko ya taarifa, naye akasoma mbele ya mfalme. Ikaonekana kuwa imeandikwa ya kwamba Mordekai aliwachongea Bigthana na Tereshi, wasimamizi wawili wa mfalme, katika hao waliolinda mlango, waliotoka kumtia mikononi mfalme Ahasuero. Mfalme akasema, je, ni heshima gani au jaa gani Mordekai alifanyiziwa kwa ajili ya hayo? Watumwa wake wa mfalme waliohudumu wakamwambia, hakuna alifanya. Pamoja na kuwa amenusuru maisha ya mfalme, hakuna jema lolote alifanya. Mfalme anauliza, anasema, alikosa usingizi. Maana kuna malaika ambao kazi yao ni kukosesha watu usingizi, kama mlikuwa mjui. Hapo usipoomba wakoseshe watu usingizi, maana yake huwezi kuvuka mpaka pale. Pamoja na kuwa Mordekai alifanya kazi ya kumwokoa mfalme, hakuna chochote kilichowahi kutokea. Mwisho wa saa wakatangaziwa wauawe. Na alipogundua kuna mpaka, akashughulika na huo mpaka, alafu mfalme akakosa usingizi. Kuna wakati ambao inatakiwa maadui zetu wakose usingizi, sio wala mpaka faili lake. Kama hauko tayari kushughulika na familia yako, jua utafanya iliyo jema na kubwa linalostahili heshima, lakini utapata heshima. Sio kama tunaelewana. Kama kuna malaika ambao wanatakiwa uwatume wakoseshe watu usingizi. Kuna malaika kama unavyoona, kuna malaika analeta habari njema. Kuna malaika ambao kazi yake ni kukosesha watu usingizi. Maana analeta vita kwa maadui zetu. Lakini mpaka ujue kwanza kuna mpaka gani wewe kwenye familia yako. Ukishashughulika nao, wale malaika wanafanya kazi ya kuhakikisha anayetakiwa kukusikia anatakiwa kukusikia. Usiku huo atusubiri asubuhi. Sema mbele kama unanielewa. Maanake akichelewa kupeleka taarifa zetu au tukiwaacha mpaka asubuhi, tutafikia pabaya sana. Sio kama tunaelewana. Kwa hiyo mpaka usifikiri mpaka unachagua, hapana. Ukiangalia mpaka Esther kuwa Esther kama asingeingia kinyume na taratibu kwa mfalme. Maana unaona alipotokea tu, hata baada ya kuvunja protocol, mfalme akaanza kuimba, wewe unataka nikupe nini? Sio unataka nini? Maana yake kuna sehemu ambayo tunatakiwa tukionekana baraka tulizozibeba zizae matunda kwao. Sio kama tunaelewana. Siku moja mke wangu alistruggle kwa muda kupata kazi. Kwa upande wangu mimi nilikuwa sitaki apate kazi.
Meneja wa Galaxy akanipigia, akaniambia bana, tunahitaji mtu wa kuvolunteer. Nikasema aha, sasa huyu ambaye hataki kukaa nyumbani, wewe nitafutia volunteer. Akienda tu pale atamkatisha tamaa za nyumba. Mke wangu akafika akamwambia, kulingana na kipindi ambacho tunakifanya, sidhani kama unaweza kufanya. Ila tunakupa siku mbili kujaribu. Mke wangu akanipigia simu akaniambia bana, wamenipa siku mbili nijaribu. Nikamuuliza swali, ukiangalia wewe unataka kuendelea na hiyo kazi? Akaniambia ndio. Kabisa ndio. Maana yake mpango wangu mimi nilikuwa na saluni. Akasema ndio kitu ambacho nakipenda kabisa, na kama nitapata nafasi nitaongeza elimu, nitakuwa na degree. Nikajua aha, hapa kuna mstari mpaka ukataliwa na ndio nishughulikie mapema. Nikakumbuka Ayubu anasema chochote kile mtakachokikusudia kukifanya kitakachokimia. Nikasema chochote kile ambacho amekusudia kitimie. Wangu akafanya kipindi siku ya kwanza. Akatoka ananiambia umenisikiliza? Nikamwambia kwa ukweli sijakusikiliza. Maana anajua pale kutoboa kama walikwambia ni ngumu ni kazi. Baba akanipigia akaniambia hebu tusubiri subiri tena. Kesho akarudi akafanya kipindi, wafanyakazi wa redio wakaanza kunipigia wakaniambia si kumbe mke wangu ni mtangazaji mkubwa hivyo. Imagine wafanyakazi ndio wanaanza kumwadmire kabla ya bosi. Siku wafanyakazi wanakaa kikao na bosi wao, kila mtu anasema Veronica ni mtangazaji mzuri sana, tukimpoteza tupoteza kitu kikubwa. Mimi akanipigia akasema huyu sio tunamfanyia testi, huyu anatakiwa asaini mkataba. Kwa hiyo alipoenda kazini alisaini mkataba, alipita kuanzia kwa wafanyakazi mpaka kwa bosi. Siku moja wakamwambia soma habari. Mke wangu akaniambia sasa, ananiambia soma habari, nikamwambia siku nitakaposoma habari jiandae kuwa mkuu wa habari. Akaniambia kuna mkuu wa habari bana. Nikamwambia wewe soma. Na mkuu wa habari ana degree, mke wangu ana diploma. Alipopata nafasi ya kusoma habari, meneja akamwambia kuanzia leo wewe ndio unatakiwa kusimamia eneo la habari. Sio kama tunaelewana. Maanake baraka za Mungu zinapokuwa kwenye maisha yako baada ya kushughulika na mpaka unaokuzuia, chochote ambacho tuliambiwa hakiwezekani kinawezekana. Sio kama tunaelewana. Lakini mpaka uwe tayari kushughulika na mpaka unaokukwamisha. Sio kama tunaelewana. Na tunaporudi kwenye ufalme wa Mungu, hatuwezi tukauzungumzia ufalme wa Mungu tukaacha mafanikio pekee yake. Hatuwezi tukasema tutaenda hatuishi mbinguni, tutaishi duniani na tutahitaji hela. Sio kama tunaelewana. Kama Yesu alihitaji hela, maana yake na sisi tunatakiwa kila chenye baraka zetu kitupe nafasi. Wewe unajua ni mpaka upi katika mipaka hii ambayo tumejifunza huko kwenye familia yako? Halo, tunaenda sawa sawa? Naomba nirudie mipaka hiyo kwa haraka haraka alafu tutasimama tuombe. Tulisema mpaka wa kwanza ni mpaka wa elimu na kazi. Mpaka wa elimu na kazi. Kwenye familia yenu unajua ni sehemu gani au ni kiwango gani cha elimu hamruhusiwi kuvuka. Msifurahie tu mna diploma. Kama kaka yako ana diploma, ina maana wewe ulioko hapa leo unatakiwa uvuke uende degree, ili uzao wako uvuke uende elimu za juu zaidi. Sema amen kama unanielewa. Ukimwangalia Daudi vile alikuwa anasema walionekana bora kwenye mtihani sawa kuliko wengine. Alipata nafasi kubwa. Kina Danieli, sorry. Kama kina Danieli walikuwa wanatakiwa kuwa na elimu kubwa pamoja na Mungu mkubwa, maana yake na sisi tunatakiwa tuwe na Mungu na tuwe elimu. Tunaenda sawa sawa eh? Mpaka wa pili ni mpaka wa mahusiano na familia. Wewe unaelewa kwenye familia yenu kuna watoto waliozaa nje, ukirudi ukiangalia background ya kwenu ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo usiposimama na kushughulikia kwa watoto wako itakuwa hivyo, sio kitu cha kawaida. Sema amen kama unanielewa. Mpaka wa tatu ni mpaka wa Naomi, mpaka wa vifo kabla ya wakati. Kwenu wewe unajua ni wazee gani wapo kwenu na wengine waliokufa, wajua wanakufa kwa umri gani, baada ya muda gani? Tunaenda sawa sawa eh? Mpaka wa nne ni mpaka wa kukataliwa.
Mpaka wa kukataliwa. Wewe unajua nyumbani kwenu umekosa kibali. Sasa usifurahie tu ukawa una kibali ukasema watu wote watakaponikataa Bwana atanikaribisha kwake. Nataka watu wote tukukubali, alafu na Mungu akukaribishe kwake. Tusitafute maandiko malaini malaini tunaenda nayo. Shughulike na mipaka, na ni serious case. Sio kama nyinyi mnaona ni kitu cha kawaida, lakini ni kitu cha hatari. Kama hauko tayari, unaona wenzenu walikuwa wanaomba mpaka wanabadilika, waonekana walevi. Lakini nimeniona mlevi ila mpaka mfanikiwa. Na kama asingekuwa mlevi, nafikiri sasa hivi Samueli tusingekuwa naye. Na kuishia kwa Samueli anaenda kupata watu wengine. Sio kama tunaelewana. Kwa hiyo hiyo mistari unasema unakariri mistari ya moyo leo unainuka tu, chochote utakachokifanya kitafanikiwa. My friend, haiendi hivyo. Atakuja mtu amjui Mungu wako. Hujaona wana wa Israeli walipigwa na sanduku la agano? Maanake ukienda kichwa kichwa shetani anampokea wewe na Mungu wako, mnatandikwa vizuri. Mkirudi mnahadisiana, sasa leo tulipigwa na Mungu baba. Kwa hiyo na sadaka za sanduku la agano mwingine hana, ukapigwa. Unaweza ukasema una Kristo, Kristo ulionaye anakusaidia kwenda mbinguni. Kama hujampa nafasi ya kuvunja mipaka, atahakikisha kwa Baba. Kama hujaelewa target ya Yesu ni siku anakuja aondoke na kanisa. Kwa hiyo wako Yesu na Shetani. Shetani anatafuta watu wake wengi, Yesu anatafuta watu wake wengi. Kwa hiyo swala sio unaishije, swala ni napataje watu wengi. Sio kama tunaelewa. Lakini kama hauko tayari kumruhusu ashughulike na mipaka, wewe na uhakika atashughulika na mpaka wa kwenda mbinguni ndio utaenda. Ndio mpaka wake alitumwa kwenye maisha yetu. Sema amen kama unaelewa. Simama kwa miguu yako. Mimi nina mpaka wangu na wewe una mpaka wako. Kwa hiyo usisubiri nikuwekee mikono.